Mkurugenzi Mtendaji wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF Francis Nanai ameeleza jinsi sekta binafsi Tanzania ilivyoguswa na msiba wa Rais John Magufuli. Katika mazungumzo ya simu na BizTV, Nanai amesema kuwa Rais aliweka kipaumbele katika kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara na wawekezaji.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole Watanzania wote na sasa kupitia makamu wa rais na serikali yote na mawaziri wote, ambao ni msiba wa kitaifa, lakini pia ni msiba wa Afrika Mashariki, wa Afrika nzima na dunia nzima.
Mm.
Kwa kweli dunia imepoteza kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alijua maisha ya watu sasa wanyonge na alijua namna ya kuyashughulikia.
Mm.
Kwa upande wetu sisi sekta binafsi kama wadau wa maendeleo tumepata pigo kubwa sana, na hasa kwa jinsi ambavyo alikuwa anajenga mazingira ya sisi wafanyabiashara na wawekezaji kuweza kufanya biashara hapa Tanzania.
Mm.
Ameshughulikia mambo mengi sana, lakini kwa ufupi ukiangalia miundombinu ameshughulikia kwa kiasi kikubwa sana wakati wa uhai wake akiwa waziri, na kwa kiasi kikubwa alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 ya mwanzo na kipindi cha pili cha uongozi wake. Lakini pia tumeona jinsi ambavyo aliamua kuwekeza katika elimu, akijua kwamba elimu ndiyo msingi wa maisha.
Mm.
Akakubali kwamba wanyonge waweze kupata elimu bure toka darasa kwanza mpaka sekondari, na akaongeza bajeti ya afya kwa kiasi kikubwa sana, bajeti ya mikopo kwa wanafunzi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo alijali elimu, na unapojali elimu ina maana unaandaa Watanzania kwa ajili ya kujenga uchumi katika sekta mbalimbali. Maana itakuwa ni Watanzania ambao wameelimika. Kwa hivyo wataweza kuchangia katika mambo ya biashara, katika mambo ya uwekezaji. Kwa sisi alikuwa anatuandalia taifa ambalo litakuwa tayari kufanya shughuli za uwekezaji na kuwa competitive, kwa maana kuweza kuwa washindani katika nchi yetu, washindani katika Afrika Mashariki na washindani katika dunia. Kwa kiasi kikubwa tunakumbuka usemi wake wa hapo karibuni alipokuwa anafungua bunge la 12 pale Dodoma baada ya kuapishwa. Alisema kwamba anatamani kuona nchi ambayo inakuwa uchumi unakuwa kwa zaidi ya 8%. Tunatambua kwamba uchumi wa nchi yetu umekuwa ukikua kwa kati ya 6% mpaka 7%, lakini alikuwa na ndoto akiona kwamba Tanzania inaweza kukuza uchumi wake kwa 8% kuanzia sasa hivi mwaka 2025. Na pia akasema kwamba angependa kuona ajira mpya milioni 8 zinapatikana ndani ya nchi yetu. Na tatu akasema angependa kuona umaskini, hasa umaskini wa mtu mmoja mmoja unapungua. Kwa maneno yake alisema kwamba haya yote hayatawezekana, lazima sekta binafsi ije iungane na serikali katika kuyaleta haya. Na akatamani kuona kwamba Watanzania wanakuwa mabilionea. Kwa hiyo aliamua kukabidhi uchumi wa Tanzania mikononi mwa wafanyabiashara, uchumi wa Tanzania mikononi mwa wawekezaji, Watanzania sasa wazawa, ili kusudi tuache kuwa watazamaji, tuwe wachezaji katika mchezo mzima wa kuendeleza na kukuza uchumi wetu. Kwa sisi ni pigo kubwa sana kwetu kama sekta binafsi, kwa sababu yule aliyekuwa na maono sasa kaondoka. Lakini tuna imani misingi ambayo aliijenga, misingi ya umoja, misingi ya amani, misingi ya kuheshimika, kwa sababu kipindi chake na kikumbuka kwamba ametujengea heshima sana Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna imani misingi ambayo aliijenga, basi tuliobaki na sasa viongozi wa serikali wataiendeleza. Kwa hivi tunapokuwa tunalia moyoni, tunalia machozi kupoteza kiongozi mkubwa, tuna imani kwamba kula aliko ataendelea kutuombea, na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu ampokee mahali pema peponi, lakini wale ambao wametuacha huku nyuma, basi tutampa tumuenzi kwa kuhakikisha kwamba yale ambayo alianzisha tunayamaliza vizuri na mengine mazuri zaidi tunayatekeleza kusudi heshima ya nchi yetu iendelee kung'ara hapa Tanzania na huko duniani. Asante.